Makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC wakiongozwa na mwenyekiti Isaac Hassan wameapa kuwa hawatajiuzulu kamwe licha ya mrengo wa upinzani CORD pamoja na wadau wengine kutaka waondoke.
For the avoidance of doubt, the commissioners are not resigning. We will be setting a dangerous precedent if every time we disagree with a decision, we seek the removal from office of those we don't agree with. We are committed to fulfill our constitutional mandate and give this country a free and fair and credible election in 2017.
Hayo yanawadia baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kudai kuwa IEBC imekula njama na serikali ya Jubilee kuiba kura kwenye uchaguzi mkuu ujao.
This is absolutely not true. We want to dare him to produce and publish any evidence today, and we will resign immediately tomorrow. That's the promise we are giving to Kenyans and to him. This character assassination of public officials is not what we expect from our leaders and should stop.
Ikiwa imesalia takriban miezi 15 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, baraza la makanisa nchini, chama cha mawakili na muungano wa wafanyakazi nchini ni miongoni mwa wadau ambao wametaka kubuniwe tume nyingine ya IEBC. CORD imekuwa ikiandamana na wafuasi wake hadi katika afisi za IEBC, ingawa mabalozi kutoka Ulaya wanaonya dhidi ya machafuko kwenye maandamano.
We are encouraging them to engage us as political leaders, to come for meetings, structured meetings, and hold with us civil discussion. But storming the commission, inviting people to come and storm here, is not the way to go about it. We discourage that. Intimidating election officials is an election offense under the Elections Act, and the commission can take action against those who do that.
Timu moja imesema hatuna imani na huyo referee. Mashabiki wamesema hawana imani. Viongozi wa kanisa ndio sababu wamesema IEBC iende, wataenda, wapende wasipende wataenda.
Vincent Oduor, QTV.